Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan aliingia madarakani katika njia ya kipekee ambayo Mungu alimleta kuliongoza taifa letu, na kwa muda ambao amekuwa kiongozi wetu amefanya mambo makubwa na hasa kujenga madaraja ya maridhiano. Napenda kuzungumza kipekee swala la maridhiano kati ya serikali na makundi mbalimbali katika nchi. Amefungua nchi, kwa hiyo nchi yetu sasa inaingilika. Nimeangalia hapa Arusha, watalii ni wengi kuliko wenyeji, na hili ni jambo zuri. Kwa hiyo napenda kumtia moyo Mheshimiwa Rais katika jitihada zake za kufungua nchi, kuleta maridhiano kwa njia yake ya kipekee aliyo nayo ya kusikiliza, asikilize na aweze kutoa ushirikiano na kuganga majeraha fulani ambayo yanaweza kuwa yalijitokeza katika siku zilizopita. Na kwa kufanya hivyo, na mshauri Mheshimiwa Rais kustahimili, kwa sababu ukijenga daraja la kupita, kuna wanaotumia daraja hilo kukuibia pia, wanaweza kukuibia. Lakini daraja hili limejengwa kwa ajili ya kuboresha mahusiano, na kwa hiyo ningependa kumtia moyo Mheshimiwa Rais anaposhiriki pamoja nasi na kuliongoza taifa letu kuwa na moyo wa ustahimilivu katika kuliongoza taifa letu, na tumeuona, kwa tunahitaji kumtia moyo aweze kusonga mbele.